Hatuna shaka kuwa wewe utakuwa ni katika watu wa peponi. Nasallallahu jalla wa ala bimannihi wa karamihi wa biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yaj'alani wa iyyakum wa jami'a almuslimina min ahli aljanna. Wa hawla hadha at-tariq yudandinu an-nas wa yajtahiduna fi al-ibadat al-mutanawwi'a. Na katika njia hii watu wanapambana, kuna wenye kuswali, kuna wenye kufunga, kuna wenye kusoma, kuna wenye kusomesha na mengineyo katika ibadat. Madha yabhathu luzumi hadha tariq, wanafanya hivyo, wanajitaabisha katika hizi ibadati. Lengo lao kubwa ni kuhakikisha wamekufa wakiwa katika nini? Katika hii njia. Lakini naqul la yumkin an yadkhula almar'u aljanna illa min tariqi man sallallahu alayhi wasallam. Wewe swali, wewe funga, soma, somesha, fanya unavyoweza, ila ujue tu kuwa hakuna namna ya wewe kuingia katika pepo ya Allah isipokuwa kupitia njia ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Idhan naqulu falyurih almar'u nafsahu, lazima wewe utulize nafsi yako, uistareheshe nini nafsi yako. Kwa lipi? Kwa kutotaabika, kwa kuangalia njia tofauti tofauti. La, wewe shikamana na njia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na lazimiana nayo, kisha tulia. Si unaswali? Angalia unaswali kama alivyoswali nani, na kwa nini unaswali? Tufahamiana? Usitaabike swala yako kama unaswali kama alivyoswali Mtume na unaswali kwa ajili ya Allah, basi usihangaike, tulize nafsi yako. Wasomaje wewe? Kama unasoma kama walivyosoma masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, usitaabike, tulia, lazimiana na njia hiyo, fa inna najat. Yaqulu al-Imam Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'atan, yaqul: ya ibn Adam la taghtar biqawli man yaqul المرء مع من أحب. حديث صحيح، صح؟ المرء مع من أحب حديث صحيح في الصحيحين، حديث صحيح kwamba kila mmoja atakuwa na yule ambaye anampenda. Sasa Imamu rahimahullah yeye anasema usighurike na usidanganyike na kauli ya wenye kukwambia kwamba we bana wewe almar'u ma'a man ahab. Tayib, qala rahimahullah ta'ala لأن بعض الناس عندهم دعوة عارضة. Ni kweli hadithi ni sahihi, kimpenda fulani basi utakuwa naye, ukiwa na fulani hivyo, si ndio? Hadithi sahihi. Almar'u ala dini khalili, sahihi.
Lakini anasema baadhi ya watu wana madai yanayopingana, kauli zao ni tofauti na nini? Na vitendo vyao. Kwa anasema rahimahullah kwamba anna ba'd an-nas indahu da'wa 'arida yaqulu ana ahibbu rasulillah, uhibbu rasulallah wa uhibbu ashab rasulih wa uhibbu a'immat as-sunnah, lakinahu ala khilaf dhalika sawa'an fi aqidatihim au fi sulukihim au fi manhajihim fi qawlihim fi fi'lihim. Huyu huwezi ukasema kwamba almar'u ma'a man ahab, hadha qawl lafz qawl hadha. Anasema kuna baadhi ya watu anasema mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nawapenda masahaba, mimi nawapenda wanazuoni wa sunna, lakini kumbe yuko tofauti sana na hao wanaosema kuwa wanawapenda katika itikadi. Itikadi alionayo nyingine, itikadi waliokuwa nao masahaba nyingine, katika tabia zao, katika manhaji yao. Almaqsud annahu laysa kullu man idda'a yakunu da'wahu madha yakunu sadiqan fi da'watihi, si kila fi da'wa, si kila ambaye atadai kuwa yeye yuko hivi kwamba atakuwa ni mkweli katika madai yake. Kwani mimi wampenda kutolea mfano Islamic Foundation walishawahi kukubali kuwa ni mahizbi ila yaumina hadha. Wanasemaje? Ansaru Sunna wanasemaje? Maikhwani si wanasema sisi masalafi, ila kauli zao vitendo vyao vinafanana abada, shatana baina al-mashriq wal maghrib. Ndio maana Sheikh anasema, lakini wanaodai kwamba ni masalafi ni wengi, wanaodai ni masalafi ni wengi, lakini ukiwatazama katika vitendo vyao, katika kauli zao, kisha ukatazama vitendo vya hao masahaba na wale waliowafuata masahaba kwa wema na kauli zao, shatana baina al-mashriqi wal maghrib, si tofauti sana, ila wanadai kuwa ni nini? Masalafi. Sufi anasema mimi ni msunni sufi, ubadu al-qubur al-adriha. Hivi kuna sahaba aliwahi kwenda kwenye kaburi kufanya ibada? Ila masufi si wafanye hivyo. Kuna sahaba alienda kufanya dawa bila ilmu, ila tablighi anatolewa kwenye unga dawa zile madawa ya kulevya, sio? Anatolewa kwenye bangi, anatolewa kwenye pombe. Madama amesema kwamba nimekubali kuwa na wewe, basi huyo anatolewa anaenda kufanya dawa. Jahil murakkab. Abu Jahal a'lam bila ilaha illa Allah min haula. Yani ukitazama namna alivyoelewa Abu Jahal maana ya la ilaha illa Allah, na ukamchukua tablighi anayesimama na kusema kwamba analingania kalima, basi utajua kwamba Abu Jahal alikuwa anajua zaidi maana ya la ilaha illa Allah kuliko hao. Ila ukiwauliza wanasemaje? Sisi ni watu wa sunna. Ni watu wa nini? Wa sunna. Kwa shekhe akasema la taghtaru biman yaqulu almar'u ma'a man ahab. Anasema المقصود أنه ليس كل من ادعى يكون صادقا في دعواه، وكل يدعي وصل بماذا؟ بليلى. شعر معروفة، بيت سنيو بيت inaeleweka inafahamika, wa Laila la tuqirru lahu bidhak. Qala والدعاوى Ma lam tuqim lahu albayan albayinat abnauha adiya, madai kama yatakuwa hayajasimamishiwa hoja za sawa, basi hao wenye kudai hayo nasema ni madai, wanadai madai yasiyokuwa na nini, yasiyokuwa na mashiko. Lidhalika qala rahimahullahu ta'ala, walan talhaqa bil abrar, na wewe unaosema almar'u ma'a man ahab, lakini vitendo vyako na kauli zako ziko tofauti na hao unahisi kuwapenda, anasema hautokutana nao katu kamwe, hautokutana na hao wema hatta tusbiha wa tumsi wa anta ala minhajihim, mpaka kukupambazukie wewe uamke asubuhi, jioni ingie, na wewe kauli zako na matendo yako, manhaji yako iwe inawafikiana na wale ambao unadai kuwa unawapenda. Fahamiana mashaka? Sisi ni masalafi sawa. Hebu niambieni salafi gani unamjua wewe asomi? Lakini unajua shekhe, almar'u ma'a man ahab, sawa, almar'u ma'a man ahab. Ukimpenda, ukiwapenda masalafi, nguzo msingi wao wa kwanza ni nini? Kusoma, talabul ilm, si ndio? Sasa wewe almar'u ma'a man ahab, asubuhi dukani, mchana dukani, jioni dukani, usiku unafunga, upo kwenye habari, kwenye taarifa za habari, ukitoka upo ndani unacheza magemu na watoto wako, afu unasema kwa sababu ninatoa burungutu lile nampa shekhe fulani, almar'u ma'a man ahab. Anta kadhib, kadhab, takdhib ala nafsik, kwani muongo. Tufahamiana? Wewe uko karibu na shekhe sawa, ukaribu wako na shekhe, lakini vitendo vyako na kauli zako ni tofauti na shekhe, wewe uko naye. Alitoa mfano, anasema kwamba ama raaita alyahuda wan-nasara wa ashab al-ahwa'i al-mubdiya, hivi hamjaona nyinyi Mayahudi na Manasara na wale wenye matamanio mabovu maovu, yuhibbuna anbiya, wakidai kuwa wanawapenda manabii wao, lakini anasema walaisu ma'am, lakini ukitazama wanachokiamrisha manabii na wanachokifanya manabii wale wanaodai vitu viwili tofauti. Sawa? Qala fakana mawriduhum an-nar, ikawa kwa sababu hiyo wanasema tuwapenda masahaba, si ndio? Tuwapenda da'wa salafia, lakini undani wako na uwazi wako ni vitu viwili tofauti. Salafia iko kwenye kilemba, iko kwenye kanzu, iko kwenye nisi saki, alhamdulillah, shiar, lakini moyoni mwako una itikadi chafu, moyoni mwako una ushirikina, moyoni mwako wewe una uhizbi umejificha. Salafi salafia hapa huwezi ukawa ni salafi kwa mfumo huu. Hauwezi ukawa katika njia kwa mfumo wa wewe uwazi wako na undani wako vyatofautiana abadan. Idha arafna hadha qimata wa haqiqata hadha as-sirat wa hamiyata luzumihi, وكذلك وعرفنا أنه لا نجاة إلا من هذا الطريق، وأدركت كذلك حرص الشيطان على الإغواء Asema tutakapokuwa tumejua ile nafasi na ule uhalisia wa hii njia na tukajua umuhimu wa kulazimiana nayo na tukafahamu kuwa hakuna namna ya kusalimika isipokuwa kupitia njia hii, na tukaelewa pia ile pupa ya sheitani aliyokuwa nayo katika kuwapoteza watu na kuwatoa katika hii njia, basi tutaelewa kuwa fal ighwa'u wal inhiraf an hadha tariq kathir, tutagundua kuwa upindaji na upoteaji na kutoka katika hii njia visababishi vitakuwa ni vingi. Tayeb, tumeanza na mukaddima huo kidogo ili tuweze kufahamu nafasi na uhalisia wa njia yenyewe ambayo tunahimizana na kuelezana yale mambo ambayo tunatakiwa tuchukue tahadhari katika mambo hayo, ili tusije tukaondoka katika njia hiyo tukawa tunapambana, tunajitaabisha, lakini matokeo yake yakaja yakawa ni matokeo chanya tofauti na yale makusudio tuliyokuwa nayo. Tayib, min a'zami anwa'i al-inhiraf 'an al-manhaj al-haq, manhaj as-salaf as-salih, 'adam al-ikhlas لله جل وعلا في طلب الحق والتزامه. Miongoni mwa aina kubwa ambayo inaweza ikamfanya mtu asipochunga jambo hilo yaweza kujikuta ametoka katika njia hiyo, njia ya wema waliotutangulia, ni katika kuitafuta haki na kulazimiana nayo kutokuwa na ikhlasi katika hilo. Yani usitafute haki kwa ajili ya kuridhisha nafsi yako, usitafute haki kwa kuangalia kile alichonacho fulani ukakijalia kuwa ndio haki hiyo. Sawa, yawezekana ni kweli alichonacho fulani ndio haki, inawezekana pia hicho unachokitafuta umekifikia, lakini kwa nini unakitafuta? Somiana, watafuta haki ili kumridhisha nani? Tufahamiane. Wako watu wanasilimu kwa sababu wanafanya kazi kwa watu fulani, na anahisi ikiwa hatofanya hivi yawezekana kazi ikafanya nini, kwa anatafuta ile manzila ya zaidi ya kuendelea kumridhisha nani? Bosi. Sawa, huyo aitafuta nini? Aitafuta haki.
Lakini huyu anaitafuta haki kwa ajili ya nani? Esh, huyu hana ikhlasi katika hili, na Allah asipomhurumia huyu, kazi ikiisha na ibada na Uislamu fani umeisha, sababu yeye hakutafuta haki kwa ajili ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Na hawa ni wengi. Wako watu yupo katika manhaji salaf kwa sababu fulani yupo. Tunyana lau yule fulani asingepatikana katika hiyo manhaji, naye asingekuwa. Maanake huyu yupo katika haki, lakini hayupo katika haki kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tutasema huyu ametoka katika njia, na mifano katika hili ni mingi. Tayib, wallahu tabaraka wa taala amara ibadahu bil ikhlas lah. Yafahamika kuwa Allah tabaraka wa taala aliwaamrisha waja wake kumtakasia yeye dini. Aya ni nyingi, hadithi ni nyingi. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Hii inatosha tu kuelewa kuwa atakiwa mtu awe katika dini kwa ajili ya kumridhisha nani? Allah. Utakapokuwa tayari wewe unazitekeleza ibada zako, ni kweli upo katika Uislamu, shiari zako, kauli zako, wasema wewe ni salafi, lakini wakati huo yote hayo wayafanya kwa ajili ya kumridhisha fulani, wayafanya kwa ajili ya kukinga kibarua fulani. Tutasema kutofautiana kwako baina ya uwazi wako na undani wako, hili limekutoa katika njia ya nani? Katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Idhan naqul fala budda lilinsan an yabhatha daiman wa yuharrika hadhihi al-ikhlas fi qalbi. Lazima muda wote wewe uwe ni mwenye kuchunguza nafsi yako, wafanya kwa ajili ya nani, bila kusahau kwamba ash-shaytanu harisu fi al-wuluj fi madha fi ikhlasi, bila kusahau kuwa shaitani naye yupo anapupa, apambana ili aweze kuingiza kwako katika moyo wako yale mambo ambayo yataikata ikhlasi yako. Tumiana mashayikh. Na ndiyo maana yaqul al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala fi Sayd al-Khatir, akasema maneno yafuatayo, twenda toa kidogo kwa sababu ya muda. Qala faman aslaha sariratahu faha abiru fadlihi. Sah. Qala wa abiqat alqulub binashri tibihi fa Allah Allah fi السرائر فإنه ما ينفع مع فسادها صلاح الظاهر. رحمه الله.
Anasema kuzungumzia watu ambao ukiwatazama kwa ujuu ni masalafi wenzetu, ni Waislamu wenzetu, lakini kumbe undani wao wako tofauti sana na mavazi yao, wako tofauti sana na maneno yao. Ndio maana anasema faman aslaha sarirata, yule ambaye atatengeneza undani wake, faha abiru fadlihi, itadhihiri na itaonekana ule ubora wake, lakini pia na moyo wake utadhihiri, ule uzuri utaenea. Kisha anasema Allah Allah fi sarair, lazimianeni na kutengeneza undani wenu. Kwa nini tutengeneze undani wetu? Fa inna, wanasema kwani hali ilivyo, ma yanfa'u ma fasadiha, haitonufaisha pamoja na kuharibika undani huo, salahu dhahiri, ule utengamaaji wa juu. Tufahamiane, ni kweli wavaa kama watu wa sunna, uko pamoja na watu wa sunna, lakini ndani yako kuna hizbia zimejificha, hauwezi ukawa na watu wa sunna na jambo lako haliwezi likatengamaa. Kwa ikhlasi ikikosekana katika kuifata haki, kuitafuta haki, ukawa unatafuta haki kwa sababu ya kutetea yale matamanio yako, ukawa waitafuta haki kwa sababu ya kudhihirishia watu kwamba wewe ni kadha, basi hiyo hata kama utaipata ikawa ni kweli, ila madama malengo yako ni hilo, wewe katika njia, katika manhaji hii hautokuwemo, na hiyo haki pia haitokusaidia kitu. Idhan fa idha lam yukhlis al-insanu fi talab al-haqqi wa ba'da an 'arifahu, idha lam yukhlis fi iltizamihi والثبات عليه لا يعد سنيا سلفيا. Kwamba ikiwa mwanadamu hatakuwa tayari kumtakasia Allah katika kuitafuta haki, akawa anatafuta haki kwa ajili ya kujiridhisha yeye au kumridhisha fulani au kuwaonesha watu kuwa yeye ni kadha, au baada ya kuiona haki pia akawa analazimiana nayo ila kwa kumfurahisha fulani au kumridhisha fulani au kuwaonesha watu kuwa yeye ni kadha, basi manhaji hiyo imefanya nini? Imemkosa na hatozingatiwa kuwa ni salafi au ni sunna, na hawa ni wengi. Kwa jambo la kwanza ambalo anatoka mtu kwalo katika manhaji ni kutokuwa na ikhlasi. Sisi hatutoelewa mta mukhlis ama mukhlis, lakini Allah, inna Allah la yanzuru ila suwarikum la ila ajsadikum walakin yanzuru ila madha, ila qulubikum wa a'malikum, au kama qala alayhi salatu wassalam.
Allah aona moyoni mwako. Kwa nini wapambana? Kwa nini watafuta hilo? Allah yeye aona. Lakini pia ulimi huu unaweza ukakuchotea yaliyoko wapi, yaliyoko moyoni, yakadhihiri katika mazungumzo yako, na watu wakaelewa kwamba hili jamaa halitafuti haki kweli kwa sababu ya Allah, linataka hili. Nasallallahu salamata wal afia. Kadhalika min a'zam inhiraf an hadha almanhaj huwa aljahl bidini Allah azza wa jalla, bimaana annaka idha aradta an yahdiyaka Allah tabarak wa ta'ala ila hadha as-sirat al-mustaqim fala sabila lak illa kama qulna biluzumi sunna, sah? Kwamba wewe utakapohitajia kwamba Allah tabarak wa taala akuongoze katika njia hii iliyonyoka, hauna njia ya kukufikisha katika hilo isipokuwa wewe kulazimiana na sunna. Waluzumu sunna la yumkin an yati illa bimadha? Illa bililm, ilmu biha. Na kulazimiana na sunna ni jambo ambalo haliwezekani isipokuwa wewe kuifahamu hiyo sunna. Wa dhiddu alilmi madha? Aljahl. Walidhalik qala Allah tabarak wa taala linabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. وقال أيضا وقل رب زدني علما. وبوب كذلك الإمام البخاري رحمه الله تعالى هذه الآية السابقة فعلا، فقال باب العلم قبل القول والعمل. فقال عنه عن الإمام البخاري رحمه الله تعالى فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. من القائل؟ Allah subhanahu wa ta'ala alimwamuru mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza afanye nini? Asome. Lakini pia Allah akamwamuru mtume wake sallallahu alaihi wasallam amuombe ziada katika ilmu. Akawa ameweka mlango al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika aya iliyotangulia aliposema Allah jalla wa ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika al-aya, akasema babu al-ilm qabla al-qawli wal-amal. Qala rahimahullahu anhu an al-Imam al-Bukhari fabada'a bil-ilm qabla al-qawli wal-amal. Haya ni maneno ya nani? Nani alisema fabada'a bil-ilmi qabla al-qawl wal-amal? ايش؟ Muhammad. Aywa, lazima tuelewe man hurima al-usul hurima madha? Al-usul. Kiharamishiwa misingi, umeharamishiwa kufika. Kwa talibu al-ilm tunatakiwa tupambane na hizi mutuni ambazo zinaonekana ndogo, lakini ndizo ulama wanazipitia. Mimi haya maneno nimeyanukuu miongoni mwa mihadhara ya al-Allama Abdurrahim al-Bukhari, Abdullah ibn Abdurrahim al-Bukhari rahimahullah, hafidhahu Allah ta'ala. Lakini anastadili haya maneno atoa katika nini? Katika thalathati usuli, ambao wewe waweza ukaona kwamba ni kitu kidogo. La, elimu iko pale katika hiyo thalathati usuli, katika hiyo qawaid al-arba, katika hizo, katika shubuhati hizo.
Katika usulu sunna, usulu sita, katika masailu jahiliya, humo ndo kuna mambo. Sasa ukizidharau hizo, wewe utakuja hapa na utaondoka kama ulivyokuja. Kwa hiyo tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe kuwa tunaweza kuzihifadhi hizo mutuni na kuzifanyia muraja, tuishi nazo. Yewe ndiyo maisha yetu. Walihadha ala as-sahih wat-tahqiq min kalam al-ulama anna al-ilma shartun fi sihhati madha? Fi sihhati al-amal. Katika kauli zilizokuwa za sahihi tena zenye uhakika miongoni mwa kauli za ulama rahmatullahi alayhim ni kwamba al-ilmu shartun fi sihhati madha al-qawl, wash-shartu muqaddamun ala madha? Ala al-mashrut. Ndio maana ukimtafuta Muislamu sahihi mjinga haumpati. Tuelewana? Kwa miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya mtu atoke katika manhaj ni kuwa mjinga na kuridhia ujinga. Fahimtum? Kaifa na'rifu anna hadha al-amra yuhibbu Allah wa yarda? Ni njia gani sisi tutaipitia kujua kwamba hili jambo analipenda Allah au analichukia Allah, analipenda Allah na kuridhia? Tutajuaje kuwa ni ibada? Na almushkila na baadhi الناس yuhsinuna al-ashya yuqabbi'una ghayra. Yani mushkila tulionao katika zama hizi, watu wanalipendezesha jambo na wanaona kuwa ni ibada, wanakwenda nalo. Wengine wanaona hili jambo kwamba si ibada na wanaliacha. Hiyo ndio jamii tuliyokuwa nayo nyingi kubwa. Tufahamiana? Yani watu hawana ile mizania sahihi ya kuyarejesha mambo. Ndio maana ulama anasema inqalabat almawazin, mizani leo imebadilika. Qala Abu Qilaba Abdullah ibn Zaid al-Jurmi rahimahullah ta'ala, kama fi al-i'tisam al-Shatibi, anasema jalasa yawman fi ashabi wa akhadha hajarain kabirain, siku moja akiwa amekaa na wanafunzi wake akachukua mawe mawili makubwa kiasi, fawadaa ahaduhuma ala al-akhar, akayagusanisha yale mawe mawili, thumma qala, kisha akaachia furja, akaachia mwanya kidogo, yani kama kuchukua hizi simu kisha ukaacha mwanya kidogo. Thumma qala, kisha akawaambia jamaa zake wanafunzi wake, hal tarawna ma baina hadhaini alhajarain min an-nur, hivi kuna mwanga mnaouona katika baina ya mawe haya mawili? Kuna mwanga mnauona? Qalu ya Abdallah ma nara bainahuma min an-nur illa qalil, sisi hatuoni mwangaza baina ya jiwe hili na hili isipokuwa kidogo. Yani mwangaza unaonekana ni ile miali inayopita katika upenyo wa nini, wa yale mawe. Thumma qala walladhi nafsi biyadi, kisha akasema naapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, latadhaharanna albid'a hatta la yura min alhaqqi illa qadru ma tarawna ma baina hadhaini alhajarain min an-nur. Akasema ninaapa hakika zitakuja kudhihiri bid'a.
Mpaka ifikie hatua hamtoiona haki, hamtoiona sunna isipokuwa kwa kiwango kidogo, kama kiwango mnachokiona cha nuru hii baina ya mawe haya mawili. Qala wallahi latafshunna albid'a hatta idha turika minna shay'un qalu turikat as-sunnah. Anasema ninaapa hakika bid'a zitaenea, ninaapa hakika bid'a zitaenea mpaka ifikie hatua ikiachwa bid'a hata moja katika zile bid'a zilizoenea, basi watu wapiga ukelele, jamani, sunna imeachwa. Sunna kilichoachwa ni nini? Bid'a. Lakini mujarradi wa kwamba ni kitu ambacho kipo, ni bid'a ambayo imeenea, watu wakaigeuza kutoka katika bid'a ikawa ni nini? Sunna. Mpaka sasa inafikia hatua ikawa bid'a ni sunna na sunna ni nini? Bid'a. Hali tulizokuwa nazo, hali tunaishi nazo. Lakini masababu dhalik, sababu ni nini? Aljahl, intisharu aljahl, kuenea kwa ujinga ndiyo sababu zimetufikisha hapa. Kwa uwezo ukampata sunni salafi jahil, umeridhia kuwa mjinga eti kwa sababu upo karibu na mashekhe, upo karibu na watu wa sunna, miaka nenda rudi, hata surati al-Fatiha la yutqinuha, hana msingi hata mmoja wa sunna, haelewi sunna ni nini, bid'a ni nini. Huu ukaribu wako na mashekhe hautokunufaisha mbele ya Allah. Angenufaika wa kwanza angekuwa Fatima binti wa nani? Binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angekaa angeacha kusoma. Angenufaika Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa arda. Fahamiana. Lakini Mtume anaambia mimi sina cha kuwasaidia mbele ya Allah, niombeni kila mnachokitaka, nikiwa na uwezo nitakupatieni. Sasa ije wewe eti kisa unampa 10,000 shekhe, unampa milioni shekhe, unamnunulia gari shekhe, uache kusoma afu useme huo ukarimu utasaidia? Hapana. La taghtarru biqawli man yaqulu almar'u ma'a man ahab. Qala Sha'bi rahimahullah ta'ala kama fi musannaf ibn Abi Shayba rahimahullah ta'ala, la taqumu as-sa'a hatta yasira al-ilmu jahlan wal-jahl madha? Ilm. Anasema al-Imam Ash-Sha'bi rahimahullah ta'ala, Sha'bi, kwamba hakitosimama kiyama, hakitosimama kiyama mpaka ifikie hatua elimu igeuke kuwa ni ujinga na ujinga ugeuke kuwa ni nini? Kuwa ni elimu. Hizi ndizo hali za watu mashaikh wa kisalafi, wanasimama wanazungumza masala tena kwa aya na hadithi. Asimama sufi au asimama hizbi aropoka mimbari mbele ya watu au kwenye mitandao, eti huu ni ujinga, eti huu kinachozungumzwa ni ilmu, ni kauli ya Allah, ni kauli ya Mtume sallama tena sahiha, au ni kauli ya alim min ulamai ahli sunnati wal jamaa. Lakini asimama jahil anaona huu ni ujinga, na jopo kubwa la watu linaona yule alichokisema ndiyo elimu na huyu alichokisema ndio nini? Ndio ujinga.
Hivi mwasemaje kama itafikia hatua sasa ikawa mjinga ndiyo mwanazuoni na mwanazuoni anaonekana yeye si lolote, si chochote, nini kinatokea? Nini kinatokea mashehe? Kiama. Tufahamiane. Kwa hiyo nini maana yake? Kwa nini haya? Ukifuatilia ulama wameeleza masala mengi ambayo yanamtoa mtu katika manhaji mengi, lakini mimi nimeona nitangulize haya kwa sababu ni mambo ambayo yanamhusu kila mmoja kwa upande wake. Unapozungumzia ikhlasi, haimuhusu mkeo wala mwanao wala sijui jirani wala shekhe, ya kuhusu wewe. Ni jambo linamhusu shekhe mwenyewe, ni jambo linamhusu talibu mwenyewe, ni jambo linamhusu mke mwenyewe, kila mmoja kwa upande wake. Lakini pia tunapozungumzia masala ya ujinga, pia ni jambo linakuhusu wewe mwenyewe, lakini pia imekuwa ni mambo ambayo yamekithiri sana katika jamii, mpaka katika safu za masalafi aina za watu hawa wako. Lakini katika mlango wa kunasihiana na kuhurumiana kwa ajili ya kutafuta Allah pia atuhurumie na sisi, tukaona tuyalete haya ili tukumbushane haya. Yule ambaye katika upande wa ikhlasi ana changamoto apambane, sababu ni ugonjwa ambao unahitajia tiba ya kila mara. Na yule ambaye ana mapungufu katika upande wa kuhudhuria durusi, katika upande wa kupambana, katika upande wa kusoma, arejee mapema, ajue kwamba kuwa na sisi hapa au kuwa na masalafi wa dunia, kujiita salafi, ikitangazwa muadhara kwa maismi hauendi, sawa, hii ni hatua. Ikitangazwa maulidi hauendi, hii ni hatua. Lakini sasa manhaju salafi ikutambui wewe mpaka uisome. Kwa tuzinduke. ونكتفي بهذا القدر والله أعلم وأعلم. Siku tukirejea, Allah akituafikisha kurejea, tutayazungumza baadhi ya mambo mengine kwa ajili ya kuendelea kukumbushana na kuzinduana